Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Leo tunaleta somo la aina za mioyo, aina za mioyo. Unaweza ukachanganyikiwa kwamba mbona huko nyuma tulishataja kwamba kuna qalbu salim, kuna qalbu mankus. Hizo ni daraja za mioyo. Zile tulitaja daraja za mioyo. Sasa leo tunakuja kuzungumzia aina za nyoyo, aina za nyoyo. Mwenyezi Mungu kwenye ile aya ya kufunga kule mwisho alisema laalakum tattaqun, ili mpate natija ya kumcha Allah, mpate natija ya kujiepusha na madhambi. Sasa huwezi kujiepusha na madhambi kwa somo, lazima uwe na aina fulani ya moyo. Sasa sikiliza, mioyo ina aina nne. Mioyo ina aina nne. Moyo wa kwanza unaitwa qalbul jismi. Qalbul jismi, moyo wa kiwiliwili, huu hapa, huu hapa, ambao ni mudgha, lile pande la nyama, mudgha inaitwa qalbul jismi. Huu moyo ambao unapiga pap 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 pap, na huu moyo unapokuwa unadunda tip, una tip tip tip, huwa unasema. So mada yetu ya leo huwa unasema. Kwa hiyo moyo wa kwanza unaitwa qalbul jismi, moyo wa mwili. Wa pili unaitwa qalbul ard, qalbul ardi, qalbul ardi, moyo wa ardhi. Moyo wa ardhi ni Maka. Moyo wa ardhi ni Maka, pale palipo na Alkaaba, ule unaitwa qalbul ardhi, ndiyo moyo wa ardhi. Halafu kuna moyo unaitwa qalbul Qur'ani, moyo wa Qur'ani. Qalbul Qur'ani, moyo wa Qur'ani. Moyo wa Qur'ani nini? Ni suratu Yasin. Qalbul Qur'ani, moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Lakini pia kuna moyo unaitwa qalbu jumlatil alami, qalbu jumlatil alami, kuna moyo wa jumla ya viumbe wote. Qalbu jumlatil alami, kuna moyo wa jumla ya viumbe wote. Moyo huo ni moyo gani? Annubuwa. Moyo huyo ni utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalla yalla yalla, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule unaitwa qalbu jumlatil alami, ni moyo wa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Subhanallah. Ah, Uislamu mtamu bana.
Uislamu una mambo bana. Lakini kuna moyo unaitwa qalbu zamani. Qalbu zamani, moyo wa zama zote, moyo wa zama zote, moyo wa miaka yote. Moyo huyo ni moyo gani? Shahru Ramadhani, ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni moyo wa zama zote. Yani ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya Ramadhani ifungwe. Huo ndio moyo wa siku zote za mwaka mzima, Ramadhani. Na ndiyo maana utaona ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha malaika kwa idadi ambayo Mungu anaijua mwenyewe. Na baadhi ya wanachuoni wanasema ndani ya mwezi wa Ramadhani huteremka malaika wakawa ni wengi kwa idadi ya mchanga wa duniani. Qalbu zaman, mwezi wa Ramadhani ndiyo moyo wa zama. Kwa hiyo mtu ambaye itamfikia Ramadhani akiwa na uwezo wa kufunga hakufunga, ndio maana Mtume swalla salam akasema huyo mtu ameangamia, huyo mtu kaangamia. Na ndiyo maana kwa sababu Ramadhani ndiyo moyo wa zama zote, na ndiyo ndani yake vikateremshwa vitabu vyote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyote kutoka kwa Allah vimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndiyo kalbu zamani, ndiyo moyo wa zama. Haya nasema haya nitataja na kitabu. Nitataja na kitabu kwa sababu kuna darasa fulani tulitoa hapa, watu wakapata utata sana kwamba mbona hatujapata kusikia shekhe, kila kitu kina wakati wake, kila riziki na wakati wake. Mpaka watasema shekhe, ama leo tunaanza kuipata wapi? Mpaka wakapewa kitabu ndo wakapumua. Sasa shahru Ramadhana ni kalbu zamani. Ndiyo maana vitabu vyote vikashuka humo. Ndiyo maana unapatikana usiku bora kuliko usiku mwingine wowote. Ndiyo maana anapatikana maghfira kwa wingi, hayapatikani ndani ya mwezi mwingine wowote. Naam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, Allah Allah, kwa wale ambao watakaofikiwa na mwezi wa Ramadhani, basi waufunge kikamilifu, wasitake mwezi hauishi, mwezi hauishi. Na ndiyo maana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akasema, lau tungelijua sisi yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, wallahi tungetamani mwezi wa Ramadhani uwe ni mwaka mzima, lakini hatujui yaliyomo. Kwa hiyo tumesema nyoyo zina aina tano. Nyoyo zina aina tano. Kuna moyo unaitwa qalbu jismi, moyo wa mwili ambao ndo huu. Lakini kuna moyo unaitwa qalbul ardhi, moyo wa ardhi ambao ni Maka. Pale Maka pale kwenye Alkaaba pale ndio moyo wa ardhi. Lakini kuna moyo unaitwa qalbul Qur'an, moyo wa Qur'an ambao ni suratu Yasin. Lakini pia kuna moyo unaitwa qalbu jumlatil alami, moyo wa viumbe wote ni nini? An-nubuwa, ni utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna qalbu zaman, moyo wa zama, ambao moyo huu ni moyo gani? Shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhan. Umeona? Haya, wewe angalia, mtu akifa akiwa hajaswali baadhi ya sala, Halipiwi na watu wake. Lakini mtu akiwa amekufa akawa hajafunga baadhi ya saumu na alikuwa na nafasi ya kufunga, wanawajibika watu wake. Wanawajibika watu wake. Kwa hiyo tuzingatie hayo. Kitabu, maelezo hayo unaweza kupata kitabu gani ili tuishane utata? Maana kuna wakati mwingine tunapata wakati mgumu. Tafuta kitabu kinaitwa Al-Amadul Aqsa. Al-Amadul Aqsa, maelezo haya utayapata kwenye juzu la pili. Al-Amadul Aqsa ni kitabu cha nani? Cha Abi Zaidi Abdillahi ibn Umara Ad-Dabusi. Ad-Dabusi. Nenda kwenye ukurasa wa 721 kwa kitabu nilicho nacho mimi utayapata maelezo haya. Darasa letu linaishia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.